Mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Aliyokaa mbele yako ni Latifa. Latifa dada wa Juma. Huyu Juma ni kijana ambaye aliwahi kuchukuliwa MSUKULE, lakini baadaye akaja akapona, akawa katika hali nzuri, lakini kuna sintofahamu imetokea. Labda tumuuze dada yake aweze kutuambia ni nini kinachoendelea. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Sisi tuko salama, sisi ni wazima. Habari ya maisha?
Habari ya maisha ni kama hivi tu, kila siku ni majanga yasiyoisha.
Kila siku ni majanga yasiyoisha. Kwani ninyi familia yenu, hem, tuanze kwanza na familia yenu. Familia yenu ina matatizo gani?
Familia yetu ina matatizo mengi sana, kupitia haswa mimi ambaye nateseka, tuna matatizo yasiyonishia kila kukicha, kupitia kakaangu ambaye naye hana hatia yoyote, anateseka tu bila hatia yoyote, naye pia anateseka kila kukicha. Yaani unajua ni mateso.
Ni mateso. Juma anateseka, wewe unateseka. Hamjawahi mkakaa mkajiuliza nini tatizo, nini chanzo, angalau mjue, kwa sababu kwa nini familia yenu?
Yaani chanzo cha matatizo ni mimi.
Ni wewe.
Yote hayo ya kuhusiana na kakaangu, kuhusiana na mimi. Yaani chanzo cha matatizo ni mimi kwa kweli. Kumpenda Hasani na ndo haya yote yanatokea. Kwa kuhusiana na kakaangu, kakaangu naye kakumbwa na matatizo ambayo hata hatujui tunayatatua vipi, tunafanyaje, kwa sababu haya kwangu tu yenyewe hayajaisha, limekuja kutokea lingine jipya ambalo hata hatujui tunalifanyaje kuhusiana na lenyewe ili liweze kuisha. Yaani hivi ninavyokuambia Juma haonekani na amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Juma.
Juzi kati hapa kabla mimi sijaenda huko nani na Mama Salama, kakangu alikuwepo tu vizuri nyumbani. Nimefika asubuhi, vipi mzima kaka? Mzima. Alikuwa anajifungia ndani siku mbili zile, akanasema mimi najisikia vibaya, kichwa kinanisumbua. Basi nikamwambia kaka, kwani kichwa kinakusumbua? Meza hata panado au eza una malaria. Kaenda kupima malaria hana. Kaenda kupima UTI hana. Kichwa kikaa tu kinamsumbua. Basi huku na kule kichwa kinamsumbua, kichwa kinamsumbua. Huwezi amini, wakati mimi juzi mama alivyonifuata kuhusiana na matatizo yangu na kunitoa kule kwangu kunijia kunileta nyumbani ili mimi niweze kwenda kwenye maombi. Nikamwambia je, mama ngoja nimwangalie kaka, nimsalimie kaka. Nimerudi nyumbani nikafikia tu kwanza kumsalimia kaka. Naingia chumbani kwa kaka, kaka simkuti. Huku na kule, mtafute mtafute kaka haonekani. Pigie simu, simu inaita tu ikawa haipokelewi. Mara ya kwanza, mara ya pili. Kama siku ya kwanza ya pili tukaenda tukatangaza msikitini, makanisani. Kakangu mpaka leo hajaonekana. Hadi kwenye vyombo vya habari tumeshaenda. Kakangu mpaka leo hajaonekana.
Haonekani.
Tumehangaika kweli ninavyokuambia. Huku na kule. Mama ndo akasema basi inabidi nirudi kwenye maombi kwa kumuombea mwanangu. Tukaenda kanisani. Sababu sasa hivi si kwenye ile kanisa tushakuwa kama watumishi. Tukatangaza, mchungaji akatangaza mbele pale, watu wakasema basi tumuombee kwa ajili, tuombe kwa ajili ya mama Latifa. Ana matatizo, mwanae haonekani, wa kiume, anaitwa Juma. Basi watu tukashuka kwenye maombi pale, tumeomba, tumeomba hivi ninavyokuambia mpaka leo ndo tunasubiri majibu ya maombi yetu. Kaka yangu mpaka leo haonekani. Na kuhusiana na wifi yangu, mpaka tuna wasiwasi labda wifi yangu na mama yake labda aidha ndo amelifanya hili tukio.
Hadija na mama Hadija.
Ehe. Lakini sasa kupitia wifi yangu naye, kwa sababu naye alishatuambiaga kwamba yeye ni mtoto wa mizimu na tukampeleka kwenye maombi, lakini maombi yale hakusaidia kitu chochote. Akasema yeye ni mtoto wa mizimu na uchawi hawezi kuuacha na kurudisha uchawi hawezi kurudisha. Huwezi amini, tangia hilo tukio wifi yangu sijamuona kwenye macho yangu mpaka leo, lakini kwenye tetesi za watu nasikia wifi yangu mimi kaondoka na mama yake, maana mama Hadija pia naye haonekani, wako Mwanalumango.
Wameenda kusafisha mambo yao ili waweze kurudi tena upya kwa ajili ya kupambana na sisi. Sasa hatujaelewa kwamba hii familia wanaiandama haswa kwa lipi tulilowakosea, kiasi kwamba ukija kwa mama mkwe wangu mimi anaiandama hii familia, ukija kwa mama Hadija anaiandama hii familia. Sijajua ni tumewakosea kitu gani hasa mpaka kiasi kwamba kutuandama sisi tukose raha ya maisha au tufikie hatua ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, tutamani hata kutokuwa kwenye hii dunia. Sijajua mimi mpaka dakika hii kwa kweli. Ni hayo tu kakaangu mimi mpaka leo hajaonekana na hatujui yuko wapi.
Lakini Mama Hadija aliwaeleza ukweli kwamba kisasi kinakuja. Unavyohisi kinaweza kuta hicho ndo kisasi au kuna kitu kingine ndani ambacho tunaweza tukamuonea Mama Hadija bure, kwa sababu Mama Hadija ameshakuwa kila siku mtaani, Mama Hadija ndio mchawi, Mama Hadija ndio anayesababisha vijana watu wanapotea, Mama Hadija. Au tunaweza tukamlaumu Mama Hadija bure?
Kwa kusema tunamlaumu bure tutakuwa tunakosea. Hii imani inapokuwa inakupelekea basi ipelekee huko, sababu hata na yeye ni mchawi, ni mshirikina, na kama alishaongea hiyo kauli ya kusema kwamba naenda kujipanga na nitamkomesha huyo mama Latifa, ina maana kashaamua, na kama kaamua ni haya yalofuata ndo kama haya. Kaanza na kakaangu ambaye kwa sababu yeye ni mkwe wake ndo kaanza naye, labda kama wamempeleka huko ili aweze kuwasikiliza, sababu kakaangu naye kwenye maombi alishaanza kwenda na hali yake ilishakaa vizuri. Kwa hiyo labda wamefanya hivyo ili mradi waanze na kakaangu, kwa sababu yule tayari mwanae anampenda kakaangu mimi, na ashasema yeye hawezi kuwa na mwanamume mwingine hata kama yeye ni mchawi. Kwa hiyo ina maana wameanza na yule mradi wamweke sawa, wajue ina maana kwenye ongezeko la watu wao tayari na kakaangu wao yupo ndani ya ongezeko lao. Kwa hiyo mimi siwezi kumtetea yeye labda nani Mama Hadija kwamba yeye hahusiki labda na hili swala la kakaangu, sio kweli. Na yeye pia anahusika.
Kwa kumbe Hadija na Juma kumbe walikuwa bado wanapendana.
Ndio, sana sana Hadija alikuwa anampenda sana kakaangu, na alishasema hata kama yeye ni mchawi kakaangu hawezi kumuacha. Kwa hiyo ina maana tayari labda ameanza naye. Kwa hiyo kusema kwamba yeye nini labda ni uongo, kwa sababu haonekani, na tunavyosikia kwamba yeye ameondoka na mama yake, wapo huko Mwanalumango, ina maana wameenda kujipanga kwa ajili ya kazi yao. Kwa hiyo siwezi kumtetea, ina maana kama wamemchukua. Haya, sisi yetu maombi tu, tutakazana na maombi. Kama kweli nguvu za maombi zinashindana na nguvu za kichawi, tutaangalia ni nguvu ipi ambayo iko zaidi.
Sasa mnamtafuta Juma wa nini ili hali mmeshajua kwamba Hadija hayupo, Hadija anampenda sana Juma? Mnajuaje kama ameondoka naye?
Tunamtafuta, ina maana kama ameondoka naye kwa heri, basi angetujulisha kwamba mimi nimeondoka na mume wangu, nipo naye huku, tuko kwenye mizunguko yetu. Tungeelewa tu, tusingehangaika. Lakini mtu kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, hatumuoni. Tushahangaika kwenye vyombo vya habari, tushahangaika mizunguko yote unaijua wewe kakaangu. Hatumuoni mtu wala taarifa aina yoyote hatuipati. Na kuhusiana taarifa ya Hadija na mama yake, wameenda wao wenyewe wawili. Kuhusiana na kakaangu sijasikia, na ndio maana tunamtafuta. Ina maana kama wamemchukua kwa njia za miujiza wanaizijua wao, aidha kumweka MSUKULE kama walivyomweka mwanzo, au labda wanajua wenyewe walipomweka. Lakini kusema wameondoka naye hivi au labda wameonekana naye, hatujasikia hiyo taarifa. Na tungesikia labda tungepata amani ya moyo, tusingemtafuta.
Lakini mawasiliano yapo, mmempigia simu kujua?
Tumeshafanya mawasiliano na watu wanaopokea simu ni watu ambao hawaeleweki. Wakipokea simu wanatuwekea vitu ambavyo havieleweki, hatujui hata ni watu wa aina gani wanaongea kwenye ile simu.
Watu ambao hawaeleweki wanapokea simu. Wanaongea lugha gani hizi, ya kwetu au miujiza tu?
Lugha za mazombi ndo tunazozisikia, yaani mavitu vitu wasioeleweka. Yaani vitu visivyoeleweka kwa ndo tunavyovisikia kwenye kupitia hiyo simu, na inapokelewa tu vizuri. Ukipiga sio kama ipokelewi. Ukipiga inapokelewa, lakini vitu unavyovisikia ni vya miujiza. Kwa hiyo ndo maana sisi tumerudi kwenye maombi, tunakazana na maombi ili mradi kumtoa kakangu huko alipopelekwa, sababu hata mara ya kwanza kilichotusaidia ni maombi, ndio maana akarudi. Kwa hiyo na hata sasa hivi tutakazana na maombi ili mradi Hasani aweze kurudi. Nani? Juma.
Lakini ninyi mlisema Hamtishwi na mtu yoyote. Mlisema lolote liwalo na liwe. Huyu mama Hasani hawatishi, mama Juma, mama Hadija hawatishi. Yaani ninyi hamtishwi na uchawi na mkaprove kweli kwamba mnaweza. Vipi tena, mbona saizi mmekuwa pole sana? Shida ni nini?
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Mmezidiwa nguvu.
Kwamba sio kuzidiwa nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote inayohusiana na uchawi. Sisi tulikuwa tunaenda kwa mganga tukatibiwe. Kusema sisi wenyewe ni wachawi kama wao wenzetu, labda wao wana uchawi wao binafsi. Kwa hiyo wana uwezo sisi wa kushindana na sisi. Ila sisi tunaenda kutafuta tiba kupitia mganga. Kumbuka mganga naye pia ni mchawi. Labda amezidiana uchawi na wachawi wenzie. Kwa hiyo sisi ni watu tu ambao tunaenda kutafuta tiba kwa watu pia. Sisi wenyewe hatuna kinga zozote mwilini wala hatuna nini zozote mwilini. Kwa hiyo sisi hatuna makosa yoyote. Kusema tumezidiwa nguvu, hatujazidiwa kwa sababu sisi sio wachawi. Wachawi ni wao. Wao ndo wametuzidi sisi nguvu.
Ebana, kama mnavyoona wanateseka, wanahangaika kumtafuta ndugu yao Juma. Juma haonekani, Juma hatujui yupo wapi, ila tutajua tu, kwa sababu sisi kazi yetu ni kufuatilia na tutajua tu Juma yupo wapi. Kweli saizi mnaomba?
Tunaomba.
Kesheni mkiomba, maana mjui siku wala saa. Kweli mnakesha?
Tunakesha tukiomba masaa yote.
Jamani, wanakesha wakiomba. Hii familia inakumbwa na matatizo makubwa sana sana. Jamani, ombi langu kuu, endeleeni kuombea, endeleeni kuombea. Asante sana, asante.